Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunatarajia hivi punde bwana kuwaona katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, ambapo watakutana na wakali kutokea nchini Nigeria, Plateau United. Sasa bwana, hapa baada ya mchezo huu kumalizika na mtu ambaye atafanikiwa kushinda na kupita kwenye hatua hii, basi mshindi anakwenda kukutana na klabu ya Costa do Sol dhidi ya Platinum. Yaani watakaoshinda hapa ndio ambaye atakwenda kukutana na Simba au Plateau United ya nchini Nigeria. Na ni moja kati ya mchezo mgumu sana huyu kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu Plateau United ni moja kati ya klabu ambayo pia ina rekodi nzuri. Hata katika msimu ambao umepita ilimaliza msimu, japokuwa ligi haikuweza kumalizika kutokana na janga la virusi vya corona, lakini Plateau United ndio ilikuwa inashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu huko nchini Nigeria. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ya kuimarika, ni moja kati ya klabu ambayo pia ya kuangaliwa kwenye jicho la pekee yake wakati ambapo inakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hatua ya awali ya ligi ya mabingwa, Simba ataanza mchezo wake akiwa nyumbani dhidi ya Plateau United kutoka Nigeria, lakini mshindi atakutana na huyu Costa do Sol au Platinum, ndio ataweza kukutana na Simba au Plateau United kutokea nchini Nigeria. Lakini habari nyingine pia kutokea shirikisho la soka Afrika, Confederation of African Football, imeongeza idadi ya orodha ya wachezaji katika vikosi vya vilabu vinavyoshiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho hadi wachezaji 40 baada ya wachezaji 30. Yaani kikosi bwana kimeongezewa wachezaji 10 hapa. Kwa hiyo wewe tuna uwezo wako wa kubeba wachezaji, lakini CAF imeruhusu wachezaji kufikia 40 badala ya 30. Mwanamichezo, nataka komenti yako kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Plateau United kutokea nchini Nigeria. Mimi naitwa Idmula, make sure na subscribe ili wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.